Bwana, tuanzie hapa mkoani Kagera msikilizaji, ambapo wiki hii tulipata nafasi kupitia vipindi vyetu vya Kambani pamoja na Free Kick, ilikuwa ni Free Kick ile ambapo tulipata nafasi ya kuzungumza na katibu wa chama cha soka hapa mkoani Kagera Al Hadj. Ally Amini Abdul akielezea mikakati ya chama cha soka hapa mkoani Kagera katika kuhakikisha kwamba Kagera Sugar inarejea ligi kuu. Tunajua Kagera Sugar wameshuka daraja, kwa hiyo mikakati ipoje kama chama kwa kushirikiana na wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar ama uongozi wa timu hiyo kuhakikisha kwamba timu hiyo inarejea msimu ujao, baada ya kushiriki msimu ujao inashiriki championship, ifanye vizuri na iweze kurejea ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Mikakati ishaanza kwa sababu dirisha la usajili lipo wazi. Alikuwa na majibu haya Ali Amin Abdul akiweka bayana kwamba tayari wapo karibu sana na uongozi wa Kagera Sugar na wapo katika mipango mizito ya kufanya usajili. Baada ya hapo mambo mengine yatafuata.
Sasa hivi nikupe tu habari njema, sasa hivi tunashirikiana vizuri na timu ya Kagera Sugar, sio kama huko mwanzo, na hii ni baada ya kushuka daraja, kwa sababu kipindi cha nyuma ulikuwa unauliza hata usajili wanakuambia ni siri. Sasa kama usajili ni siri na mpira ni mchezo wa wazi, mimi ndio katibu mnanificha au mwenyekiti? Mwisho wa siku lawama zinakuja kwa chama cha soka.
Ni kweli.
Sasa chama cha soka tusajili timu, tutoe marefari. Sasa hata nyumba inafanywa foundation, msingi unakuwa mzuri,
Sahihi.
na mpira ni pesa. Asikudanganye mtu, mpira hauna walai. Walai haki ya Mungu tutakupa. Huyo Rajabu kacheza mpira huyo,
Ndio.
lakini anajua mpira. Sasa hivi mpira mmemsikia hata mkuu wa mkoa wa Mwanza anakuambia mtu anataka signing fee milioni 30.
Ndio.
Kama hauna mpira ni maisha, mtu anakwenda sehemu nyingine. Lakini nipende tu kuhakikishia tunaendelea na vikao vizuri na timu yetu ya Kagera Sugar tunaendelea, usajili ndio huu unaanza, tutapewa feedback na sisi tumependekeza baadhi ya wachezaji tunaowaona wanaweza kucheza mpira huu, lakini hapo nyuma rumu hii tulikuwa tuipati.
Kama tayari mshapewa hiyo room, katibu, mikakati ya kuhakikishia wanakagera kwamba bana usajili. Tumeiona Mtibwa mfano mzuri, tumeiona Mtibwa imeshuka, lakini mara baada ya kushuka imeenda championship kama kutalii hivi.
Ndio. Ndio.
Mara baada ya kushuka imekuwa na usajili mzuri, wamecheza vizuri mpaka wanamaliza msimu wao tayari walikuwa na tiketi ya kupanda ligi kuu. Sasa kwa upande wa Kagera Sugar, mkakati baada ya kushirikishwa ninyi kama chama cha mpira, mna mkakati gani mzuri wa kuhakikisha na sisi tunaenda kutalii?
Mkakati ndio kama nilivyokuambia mwanzoni, timu ile ina mmiliki wake. Sisi tunafanya mkakati, tunatoa opinions zetu, maoni yetu, au chukua wachezaji kadhaa. Mwisho wa siku nilichokuambia, mpira ni pesa.
Okay.
Hawa tukiwapelekea wachezaji krimu, wasipokubali kuwasajili,
Ni issue nyingine.
hiyo ni issue nyingine.
Okay. Hilo linakuwa halipo kwenye chama cha mpira.
Sasa chama cha mpira tunatoa wapi pesa sisi? Kwa mwaka tunaingiza sijui 800,000, na hizi hela za kuchezesha ligi ya mkoa hatuna vyanzo.
Unaambiaje wana Kagera ambao wanakusikiliza kupitia B-FM Radio?
Wanakagera, mimi niwaambie, kama kuna kitu uliongea unasema timu haiko karibu na watu.
Ndio.
Bahati nzuri mimi mji huu nimekaa sana. Kuna watu wanakuwa na sababu zao nyingine tofauti. Sasa unajiuliza mtu, timu iko karibu na watu nifanyeje? Timu inacheza, mtu anakuambia hawa mpaka washushe sukari ndio tutawashangilia. Sasa unajiuliza sukari na mpira na timu vinaingilianaje?
Alhaji, kuna vitu vingine ambavyo kama umepata nafasi ya kushauri na wamekuweka karibu, kuna vitu vingine ambavyo Kagera Sugar wanatakiwa kufanya.
Ndio.
Mfano swala la jezi, mtu ana timu inaanza msimu mpaka msimu mwingine hakuna jezi sokoni, watu wanatafuta jezi hazipatikani.
Ndio hivyo vitu waje nyinyi wakati mnavisema, sisi tushavisema muda mrefu, lakini sasa mtu timu ni yao.
Ndio. Utekelezaji.
Utekelezaji blaza ndio unakuwa mgumu. Sasa mimi nitaifelishaje? Mimi sisajili goalkeeper, sisajili forward, naifelishaje timu? Sasa pale kama msimamizi na document zangu na sign, nitaifelisha timu ifungwe? Wewe usajili mchezaji mbovu, amini akacheza Kaitaba.
Hapana.
Sasa naweza ukupa tu hata mechi zilizozicheza za Kaitaba.
Ndio.
Kwanza mtangazaji, lazima ujue uwanja wa Kaitaba ni mzuri katika viwanja vilivyopo nchi hii.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kila timu ikija mpira inaucheza.
Tumeona burudani zimedumaa kwenye swala la soka kwa upande wa manispaa.
Ndio.
Kuna mkakati gani wa kuzungumza na wadau walau tupate ligi ili mkoa uweze kuchangamka, kwa sababu sasa hivi ligi imesimama, lakini mara nyingi tumekuwa tukizungumza hapa kwamba kuna matamasha yanafanyika, vijana huko wanafanya, vijana wa Simba tumeona kina Dickson Job wanafanya yale matamasha ya kurudisha kwenye jamii, na bahati nzuri hapa mkoani Kagera tunao wachezaji ambao wamecheza ligi kuu na wamecheza championship, wamefanya kadri wanavyoweza.
Ndio.
Bahati nzuri wanapatikana ndani ya manispaa hapa.
Ndio.
Tukashauri kwa nini hawa na wao wasifanye wakishirikiana na chama cha mpira, ili tuone tunaweza tukafanya jambo gani la kurudisha kwenye jamii, ili walau mkoa usilale, yani usionekane timu imeshuka alafu hata burudani za soka zimeisha.
Huyo Rajabu Paulini ana rafiki yake mmoja anaitwa Bube.
Ndio. Ndio, ndio.
Haya ninayotaka kuyataja mnaweza kumuuliza na Bube.
Ndio.
Hata leo tunaingia kwenye kikao, tumeshatengeneza timu Mopa na timu Mwijage.
Ndio. Sawa sawa.
Umenisikia?
Nakupata Alhaji.
Na leo tunakaa ni kikao cha pili
Sawa sawa.
na baadhi ya viongozi wa Kagera Sugar, na tunavyoongea hivi wamepata breakdown Bunazi, wanakuja tukae kwenye hicho kikao.
Ndio.
Sasa kama mna timu ya Mopa Eric Kiaruzi na Mwijage, mnaweza, nimewaibia siri kwa sababu mmeniuliza swali ambalo nilikuwa naliweka ndani ya kabla kwanza, lakini kwa sababu umeuliza swali zuri, mnaweza kuwapigia hata hawa wachezaji mkawauliza anayoyasema katibu ni sahihi.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Tumeshatengeneza hivyo, lakini sasa ugumu unakuja wapi ndugu yangu?
Ndio.
Hizi timu unavyoziona tunatafuta wadhamini ili twende tusiferi,
Safi sana.
unaona eh? Lakini wadhamini Kagera unawatoa wapi? Unajua mnapotelaumu chama cha soka sisi tunaumiza vichwa, lakini unamtoa wapi mdhamini ili hata akununuliwe?
Alhaji, wewe ni mtu mkubwa.
Kuna Biaji ati Fatma Mwasa.
Mtu mkubwa,
Wewe ni mtu mkubwa. Kuna mkuu wa mkoa hapa Hajati Fatuma Mwasa. Kuna mkuu wa wilaya.
mkuu wa mkoa, mkuu wao ni watu wa serikali hao tunawaendea.
Ndio.
Tumeshamaliza shughuli zetu, tushapata wadhamini, walishatupa mipira, walishatupa jezi, Ndio tunawaendea wale, na wao tumeshaweka kwenye programu yetu. Lakini huwezi kuwa unakwenda kutaka jezi uende kwa mkuu wa mkoa kutafutie jezi.
Ni kweli.
Sasa wewe utakuwa kiongozi wa mpira?
Kweli.
Umeelewa?
Nakuelewa. Sasa Alhaji, sasa umezungumza swala la wadhamini.
Ndio.
Tumalize na hilo. Unawaambiaje sasa wana Kagera ambao wanakusikiliza, na hili tayari tumeliomba kwamba lifanyike, walau tuone mkoa wetu haurudi nyuma na tuone matunda ya vijana wetu kwa kile ambacho wanakifanya kwenye soka.
Kwa hiyo tunaendelea na hili swala, lakini muda si mrefu tutalikamilisha. Kuna baadhi ya wadau tunakwenda kuwaandikia barua baada ya kikao cha leo tuweze kufanya hivyo, na wadau wengi tunawaomba, lakini asikudanganye mtu.
Ndio.
Watu wengi wa mjini maneno tu, wanalaumu tu, na ndio maana unaona hata Kaitaba mechi za bure zinajaa pale,
Ah, okay. Sawa sawa. Ah, wataki kulipia.
lakini ukiweka mechi hata shilingi 500 haji mtu.
Ni kweli.
Sasa watu tu nimesikia kuna kitu mmeongea, mnasema sijui chani kufunga TV watu wakaangalia bure. TV unazitoa wapi? Sasa tu tunadanganyana tu, tunanyooka.
Si chama cha mpira kina kwenda kwa wadau bwana, wanawapa ma TV mnafunga pale.
Wadau wakina nani tusaidie, wewe una kipindi cha michezo tu. Alafu nikwambie kitu.
Ndio.
Ndio.
Mmesema mkuu wa mkoa wa Mwanza naomba na taa na nini na nini. Wakati watu tunawaambia mnaipiga vita Kagera Sugar ili ishuke, mjue kuna madhara baadaye.
Sisi hatukuhusika aje.
Sawa?
Ndio.
Sasa madhara kama unaona, nikuibie siri tu kwamba kwenye viwanja vyenye taa mkataba huo unasema timu ikishuka taa zinachukuliwa.
Eh?
Ndio memorandum of understanding, my brother.
Hilo jipya.
Mbona mpya tena hiyo?
Kwa hiyo
Sio mpya kwa sababu kwenye kusaini mkataba wewe ukuwepo. Sasa niliyekuwepo mimi ndo nakuambia.
Kwa hiyo namaanisha Al Hadj, taa zetu zinaondoka.
Kwa hiyo taa wanaondoa?
Taa sio zetu, ni za Azam. Mmiliki wa hizo taa ni Azam.
Kwa hiyo Al Hadj, sasa hivi tunapozungumza taa zipo au zishaondoka?
Zipo, taa zipo.
Taa zipo, taa zipo.
Lakini zinachukuliwa.
Lakini muda wote zinaweza kuondoka
kwa mkataba unavyosema.
Mungu wangu. Sisi tunakushukuru sana Al Hadj.